Mimi nakwambia siku zote, mimi Simba damu, lakini namuheshimu mno Engineer Hersi Said. Yule ni bonge moja la kiongozi, na yule akiendelea kuwa rais wa Yanga yule, ubingwa tusahau.
Ubingwa?
Akiendelea kuwa rais wa Yanga, ubingwa tusahau. Yule Engineer Hersi ndio kaiushika moyo wa Yanga. Nimesikia sikia tetesi wanakwambia kwamba anaweza akaja kwenye jimbo ambalo naishi mimi kugombea ubunge.
Kama okay, la Kigamboni.
Nimesikia sikia tetesi. Kwani Kigamboni? Nasikia anaweza akaja kwenye jimbo ambalo mimi naishi. Kaka, kwa namna ambavyo Engineer Hersi ameiongoza Young Africans, kwa namna ambavyo Engineer Hersi amewapa furaha wana Yanga, kaka, mimi kwenye jimbo langu nampa natiki, natiki kaka, natiki.
Ndio. Unasema ili mradi nyewe kumsalimike.
Acha tusalimike kwanza, tutakuwa tuna mawili nimefaidika.
Ndio.
La kwanza, nitakuwa nimenufaika na maumivu ya timu yangu, sababu naamini kabisa Engineer Hersi ndio shida kubwa ambayo inafanya Simba tukose ubingwa.
Okay.
La pili, naamini katika jimbo langu mimi maendeleo yatakuja, sababu ni kiongozi bora.
Ndio.
Kama kaifanya Yanga kuwa moja kati ya klabu bora sasa hivi barani Afrika, kaifanya Yanga kuwa na mafanikio haya miaka minne, wana Yanga wanafurahia, wananenepa tu. Sisi kaka, mimi sio mwili wangu, uniangalie mimi sio mwili wangu, nimekonda.
Simba imekufanya hivi.
Sasa natamani kumuona Engineer Hersi kama zile tetesi zamani anaenda kwa jimbo langu itimie, akawe mbunge kule, mradi nione maendeleo kule kama ambayo amewafanya kwa wana Yanga, akawafanya kule kwenye jimbo langu kule.
Kwa unataka kuniambia kwamba
Lakini pia hapo hapo tutafurahia kwa sababu atakuja rais mwingine ambaye naamini atakuwa sio kama Engineer Hersi. Hapo kidogo ahueni tunaweza tukaipata wana Simba. Lakini Engineer Hersi akiendelea kuwa Yanga tunateseka. Huyu ni kiongozi mzuri kaka. Mimi juzi nilikuwa natafuta namba ya Engineer Hersi nimpigie. Nimwambie kaka, kwani sisi wana Simba tumekosea wapi? Basi wape hata mbinu au viongozi wetu. Wewe na Mangungu si washikaji, si marafiki? Wewe na Try Again si marafiki? Mimi nataka nimpigie nimwambie bwana kaka, acha roho mbaya, wape mbinu hao. Au wakina Mangungu wakina Try Again wape mbinu kidogo. Basi hata kidogo, sio kushinda ligi kuu tu. Hata hiyo CRDB benki basi washinde.
Okay.
Kaka, sisi mwaka huu tunatoka patupu kaka.
Kapa.
Kule na kule Tanzania tumekimbia kwa sababu kuikimbia Yanga, tumefungwa kwa CRDB kule.
Naogopa mara sita.
Nakwambia
Okay.
mimi kaka, Engineer Hersi kwenye mpira ananipa mateso makubwa sana.
Engineer Hersi anakupa kwenye mpira.
Sina raha. Juzi niko uwanja wa Taifa pale. Mpira dakika zote kaka, pressure. Roho kama inatoka. Yaani roho unaweza ukasema inachomoka.
Ilikuwaje baada ya goli?
Baada kaka, nakwambia hali ilikuwa mbaya. Mechi haijaisha dakika ya 80 nikasema mimi naenda zangu nyumbani. Natoka nje ya uwanja pale. Unajua mimi sema kama ile nishatoka haraka nachukua boda boda usafiri, ni wasitaki kutembea sijui mambo ya nikachukua boda boda pale. Sasa mimi unajua nakaa Kigamboni. Baada ya kumwambia nipeleke Kigamboni, mwanangu nimemwambia dereva boda boda nipeleke Kimara. Nakuja kustuka niko Ubungo, kaka nimevurugwa.
Simba hiyo.
Simba imenifa. Nakuja kustuka ni daraja la Kijazi niko pale. Nikamgusa kaka, kaka sky huku kaka. Nakaa Kigamboni. Jamani inabidi arudishe Kigamboni, lakini kwa gharama ambayo imeongezeka. Haya yote ni mateso ambayo tunapata na Simba yetu. Simba inatuumiza mno. Tunatamani leo hii kuona Simba wanatangaza mabadiliko katika uongozi wa Simba.
Ndio.
Natamani kuona Simba tunafuata nyayo za Young Africans.
Okay.
Natamani kuona Simba wanachama wapya wanajisajili. Natamani kuiona Simba wanachagua rais, sio mtu anajipa tu cheo sijui rais wa heshima. Mwekezaji abakie kama mwekezaji.
Ndio.
Lakini pia rais wa timu wachaguliwe na wanachama, na rais ambaye atakuwa na misimamo. Unaweza kusema sio kama Engineer Hersi, lakini awe kama mzee wetu Zakaria Hans Poppe. Yule mzee tunamkumbuka, na yule kama angekuwa hai, yule ndio tungempa urais wa Simba. Yule mzee kwa yuko very clear kabisa. Mimi nitabakia kusimama kwenye ukweli. Simba inatuumiza.
Na Simba tatizo ni viongozi. Wale wachezaji wa Simba wale, kama ingekuwa ndio kiongozi wa Simba, rais wa Simba ni Engineer Hersi, hii Simba tuliokuwa nayo hii ingechukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ingechukua
Ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kama ingekuwa Simba inaongozwa na Rais Hersi. Kwa fainali ile ambayo tumeenda kucheza kule Berkane na hii ambayo tumecheza Zanzibar hapa, Simba tungeenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Hersi anajua kuzungumza na wachezaji, anajua kuwapa hope wachezaji, kuwapa moyo wachezaji, kuwa motivate wachezaji wakapambane. Engineer Hersi
Sio mchezo.
kilo hii ndugu yangu kiongozi maji ya jioni akizungumza Kibu Dennis na mzee anazingua huyo.
Kwanza kwa hela nifikii. Hiyo ndio shida.
Mimi natamani kuiona Simba inabadilika. Simba msimu ujao isitupe maumivu kama hivi, haya yawe ya mwisho. Tumechoka, tunakonda.
Ndio.
Wewe tunatembea barabarani kaka, mimi toka juzi sijaingia Instagram, sijaingia YouTube, nikifungua kufungua data naogopa. Najua nitaumia. Wewe ukifungua data tu message WhatsApp zimeingia. Ukiingia Instagram unakutana wanayanga wameshika kombe wanafurahi. Kaka, vinauma, tunaumia.
Viongozi waumii kama nyinyi.
Wewe ufikiri mimi kaka, mimi hali yangu hii Simba inaniumiza. Sio kama siri, mimi nakula vizuri, lakini moyo wangu hauna amani. Simba inaniumiza. Tunatamani kuona haya mambo yanaisha. Ndiyo. Haya mambo yaishe kwenye timu yetu.
Yaishe.
Kama kuna viongozi ambao wanaona tayari maji ya jioni, wang'atuke.
Wang'atuke.
Kwani kuna shida gani kuondoka? Leo hii Mangungu aseme jamani, nawaachia timu yenu kwa kipindi ambacho mmeongoza inatosha. Ajiweke pembeni. Try again jamani, miaka minne hii ambayo nimekuwa kiongozi ndani ya Simba Sports, hamna cha maana ambacho nimekifanya. Nikae pembeni. Jamani Asha Baraka, jamani kwa muda huu nijiweke pembeni. Wachafutwe viongozi wapya ambao wanaweza kutuvusha hapa. Hawa wengine wanaonekana wameshindwa. Shida ya viongozi wengi wa kwenye mambo ya mpira haya, hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakuchukia. Sasa mimi wanichukie tu, lakini ukweli nitaendelea kuongea.
Mnagombana nao.
Viongozi mmetuongoza, lakini hakuna mafanikio ndani ya miaka minne. Mjiuzulu, waingie wapya. Yaani pale wale viongozi wote piga aachwe Ahmed Ally tu, maana yule kafanikiwa kwenye sekta yake.
Okay.
Ahmed Ally kafanikiwa kwenye sekta yake. Idara ya habari ya Simba ina mtu sahihi mno.
Kwa katika sekta zote ile ndio muhimu sana, imejitahidi.
Sio muhimu, lakini ndio sekta ambayo inaonekana kwamba inafanya kazi inaeleweka. Sasa Ahmed utamwachisha kazi yeye anakosa gani? Mashabiki anawashawishi wanaingia uwanjani. Misimu minne yote Simba inakosa ubingwa lakini viwanja vinajaa. Simba inakosa ubingwa lakini viwanja vinajaa. Hiyo kazi ya Ahmed Ally.
Kwa shida ya Simba ipo kwenye uongozi ambao wa Mangungu pamoja na Mo Dewji.
Uongozi. Kaka, Simba kuna wachezaji wazuri mno. Naweza kusema zaidi ya Yanga.
Ndio.
Lakini wanakosa wachezaji, wanakosa viongozi ambao wanaweza wakawamotivate kutambua wajibu wa hao wachezaji kuwepo Simba, wajibu wa hao wachezaji kuitumikia jezi ya Simba Sports Club. Viongozi wanashindwa. Engineer Hersi usimuone mpole vile. Mimi unajua namtolea mfano wa kumsifia.
Ndio.
Usimuone mpole Engineer Hersi. Engineer Hersi kwenye mambo yake, kwenye maamuzi yake, anapotaka jambo lake, katili mno yule.
Katili?
Ayayayayayaya. Yule anaweza kumfuata Chama, sio kina Riziki. Wanamjua kina Riziki. Musa Faisali anamjua vizuri.
Okay.
Wakina Bangala, yani Kibangala wanamjua vizuri. Juma Shabani wanamjua vizuri. Mayele anamjua vizuri. Yule japokuwa uko mkubwa kiasi, kwanza hamna mkubwa Yanga pale. Star Yanga hamna. Anakufuata anakuambia wewe sikiliza wewe. Ona Pacome mnamsifia hapa, sijui MVP, sijui nini. Yule Engineer Hersi anamfuata anambia sikiliza wewe kweli ni MVP, mchezaji mzuri, lakini sikiliza nikwambie. Huo sio uwezo wako, ongeza juhudi. Pacome yule. Mayele alikuwa anakiwasha Yanga, kima Mayele alikuwa anamfuata. Engineer Hersi anamfuata Mayele. We Mayele mchezaji mzuri kweli, lakini uwezo wako bado hujaonyesha. Ongeza juhudi. Sasa mchezaji ambaye hana akili anachukia. Ndio maana wanaondoka wanamchukia. Wakishakaa huko msimu mmoja mili mambo magumu wanamkumbuka. Da, bora Yanga. Hiyo ni Engineer Hersi ana motivate mchezaji.
Okay.
Leo hii Mzize ni mchezaji ambaye ndani ya Yanga tishio, lakini hiyo yote kwa sababu Engineer Hersi kamwambia Mzize, sikiliza. Mzize wewe mchezaji mkubwa. Yaani yule Mzize sio kama mchezaji mzuri sana, kajazwa.
Wewe mchezaji mkubwa, Mzize kaambiwa wewe mchezaji mkubwa sana kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii hamna kama wewe. Cheza mpira utafunga sana. Unaona anachokifanya sasa hivi. Kaambiwa utafunga sana. Kwa hiyo engineer kajua kumjaza, kummotivate. Kwa ajiona bonge la mchezaji lazima afunge. Simba leo hii wachezaji hata hamna hata anamwambia Kibu wewe mchezaji mkubwa sana. Mchezaji anaingia na relax tu kwa sababu hamna viongozi wao hawapi morali ya kupambana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.